Kama haujaangalia part 1 hadi part 9 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu hii. Baada ya Dogi na Ana kuachana pale, tunaona upande wa pili Bwana Sancho akiwa amepokea barua ambayo ilikuwa ni kubwa mno. Barua ina peji kama 100 hivi, si mchezo. Na kile kitabu kilikuwa kimeandikwa na Bwana Ochue Yang, na huyu jamaa ndiye aliyeua wazazi wa Sancho na watu wengine wengi sana. Lakini pia tunaona Hana naye amepokea kitabu kama kile kile, huyu Bwana Chu Yang akiwa ana confess, yani anatoa ushuhuda kwamba mauaji yote hayo yeye ndiye aliyeyafanya. Lakini tunamwona Bwana Sancho anamfuata Chu Yang na kumuuliza kwamba ni kweli uliua yule mwanamke pamoja na kijana? Na huyo mwanamke ndiye tunagundua kwamba ni mama yake na Sancho. Na Sancho alivyomuuliza jamaa, kwa nini umeamua kuconfess, yani kuongea ukweli wa mauaji yote uliyoyafanya? Jamaa akasema nimekuwa very lonely, yani sina mtu mwingine yeyote, ndio maana nimeamua kuongea ukweli. Sancho akamuuliza jamaa, kwa nini unaona haya mambo ni kawaida kwako na hayakuumizi hata kidogo? Jamaa akasema kwamba mimi najali zaidi kuhusu mimi, kuhusu wengine sina cha kujali kabisa. Lakini tunamwona Ana akipiga simu na kuongea na department ya DNA na kuwauliza kwamba je, mnaweza kupata DNA ya mwanamke aliyefariki miaka 20 iliyopita? Na anawaambia kwamba wajaribu kucompare DNA na ya Chu Yang. Na baadaye Ana anakwenda kuonana na Jiwoo, yani bosi wake kubwa, na kumwelezea nini kimetokea, na akamwambia kwamba DNA iliyopatikana ya miaka 20 iliyopita, kwa sababu miaka 20 iliyopita ilikuwa ni ngumu sana kutambua DNA kirahisi rahisi. Kama mwili umeharibika sana ilikuwa ni ngumu sana kutambua. Akamwambia kwamba na sasa hivi tumefanya comparison ya DNA na DNA imematch kabisa na DNA ya Chu Yang. Kwa maana hiyo Chu Yang ndiye muuaji. Lakini Jiwoo akasema kwamba huyu mtu aliyefungwa miaka 20 iliyopita na kesi yake alisomewa hukumu ya kufungwa miaka 20 na ametolewa sasa. Baada ya kutolewa ndo tunaanza kuyajua haya mambo. Lakini Hana akamwambia bosi wake kwamba ni kweli, lakini yuko chini ya uangalizi mkubwa sana, hata kama yuko nyumbani kwake masaa 24 anaangaliwa. Na juzi tu hapa mama yake alikuwa amefariki, akaenda kwenye mazishi ya mama yake akiwa anaangaliwa bado na akarudi tena, kwa sababu yupo kwenye kifungo cha ndani sasa hivi. Lakini hapo tunamuona boss kubwa akianza kufikiria kwamba inawezekana huyu mpuzi ndiye aliyemuua mama yake Sancho na mama yake Dogi. Lakini Hana akasema kwamba hakuna evidence yoyote inaweza kuprove kwamba huyu mpuzi ndiye aliyewaua watu wote hao. Na Jiwoo akamwambia Hana, endelea na hiyo investigation yako, lakini usitoe taarifa kwa mtu mwingine yeyote, yani asiwepo anayejua kuhusu taarifa hizi. Lakini Bwana Sancho alipokuwa hospitalini kumwangalia ndugu yake, akawa amepokea simu kutoka kwa rafiki yake Jiwoo, polisi mkubwa sasa, na kumwelezea kila kitu kuhusu Chu Yang na ile habari ya mama yake na Dogi kwamba huyu ndiye aliyemuua mama yake Dogi huyu. Lakini pia na yeye akawaambia hao wafanyakazi wake kwamba hiyo habari wabaki nayo wao wenyewe kwa sababu bado hawana uhakika wa kutosha. Baadaye tunamwona Ana akiwa na bosi kubwa wamemtembelea Chujin. Na Chujin alipewa kesi ya yeye kwamba ndiye aliyewaua baadhi ya watu ambao yule jamaa aliwaua. Walipofika pale wakamwomba msamaha kweli. Wakasema samahani, tusamehe sana, lakini tutakupa ofa. Watoto wako wote watakuwa chini ya uangalizi wa organization ambayo inasimamiwa na ofisi ya mashtaka ya serikali, kwa sababu tulikukosea kwenye kesi ambayo hauhusiki nayo. Chujin akasema kwamba maana yake muuaji aliyefanya hayo mauaji atapewa adhabu sasa, si ndio? Lakini Hana akasema kwamba wakati wake ume expire, so ni ngumu kuangalia au kuona kama anaweza kapewa adhabu. Jamaa akaanza kusema kwamba nimepoteza familia yangu, nimepoteza marafiki kwa sababu ya huyo Chu Yang wenu. Na ilimuuma sana kwamba huyu jamaa hatopewa adhabu tena bwana. Lakini tunaona Jiwoo pamoja na Hana wanaendelea kumuomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea na mambo yote aliyoyapitia. Na miaka yake 20 imeharibiwa kwa sababu ya Chu Yang. Chujin akaamua ku take revenge, yani kulipa kisasi kudadadeki. Akaenda kwenye kibanda cha simu akawapigia Deluxe Taxi. Na siku hiyo Bwana Dogi ndiye aliyekuwa karibu na simu ya Sancho. Alipopokea simu akasikia kuna mtu anataka kulipa kisasi. Na huyo mtu anayetakiwa kumlipia kisasi ni huyo Chu Yang.
Na katikati ya ile simu bwana Sancho akawa amefika pale. Lakini wakati anaongea na Dogi, Dogi akawa amegundua kwamba Sancho naye alikuwa ni victim wa Chuyang, yani aliuliwa wazazi wake na yule jamaa. Na hapo tunamuona bwana Dogi anasema kwamba ninataka nichukue revenge kwa huyu mtu. Lakini bwana Sancho akawa anamzuia kwamba huwezi ukafanya revenge kwa mtu ambaye ni adui yako. Kama ungekuwa unawasaidia watu wengine sawa, lakini huyu ni adui yetu wa moja kwa moja. Lakini Dogi akasisitiza na kumwambia bosi, hapana, haiwezekani. Siwezi nikamwachia mtu mwingine kesi inayonihusu mimi. Sasa nitakachokifanya nitaichukua hii kesi mimi mwenyewe. Basi Sancho akachukua bahasha kwa ajili ya kwenda kucheza game na kumkabidhi bwana. Na kumwambia sawa, nenda kalipize kisasi. Na baadaye akaenda kumchukua Chujin. Chujin akaanza kuelezea ni namna gani familia yake imeteseka sana kulingana na mambo yaliyosababishwa na huyu jamaa muuaji. Lakini nakuja flashback ikionyesha polisi wakiwa wamefika nyumbani kwake, yani nyumbani kwa Chujin, wakimkamata jamaa bwana mbele ya familia yake na wakamforce akubaliane na ile kesi kwamba yeye ndiye aliyeua, na alipokataa alipigwa vibaya mno na aliumizwa ovyo ovyo. Na jamaa hakuwa na option yoyote kwa sababu angekataa lazima angepigwa. Ikabidi tu akubali kwamba yeye ndiye aliyeua. Na jaji akawa amempa miaka 20 jela. Na baada ya kupewa hukumu sasa, jamaa akaanza kupiga kelele mbele ya mahakama kwamba nililazimishwa kukubali. Mimi nilikuwa sijakubaliana na hii kesi kwa sababu sijafanya chochote. Lakini hakuna mtu aliyemsikiliza pale bwana. Akachukuliwa na kupelekwa jela. Lakini pia hata mkewe alivyoenda kumtembelea akamwambia, kuanzia leo mimi na wewe basi, mtu mwenyewe muuaji, siwezi kuruhusu watoto wangu walelewe na baba ambaye ni muuaji. Na baada ya miaka 20 ya kuachiwa, jamaa akawa hana maisha yoyote, hana mtu wa kumsaidia, hana hata mtu wa kumpokea siku ile. Aliishi maisha ya ajabu sana mpaka pale ambapo Jiwoo na Hana walivyomfuata na kumwambia kwamba wewe hauhusiki na hii kesi. Anayehusika na hii kesi ni Chuyang. Na Chuyang aliconfess yeye mwenyewe kuhusiana na hii kesi. Jamaa yalimuuma sana yale. Akati anaendelea kumhadisia mshikaji anasema kwamba kulingana na hayo yote hakuna mtu yoyote anayeweza kumchaji huyu mpuuzi, yani kumfungulia kesi. Sasa kwa hali hiyo bwana Chuyang ataendelea kuwa mtaani tu. Hata wale polisi ambao walimlazimisha jamaa akubaliane na kesi na kumpiga kumuumiza sana, hawawezi kukubaliana na hiyo tena na hawawezi kufungwa kwa sababu ya sheria. Tunaona bwana Dogi akawa amesimamisha gari na kumuuliza jamaa kwamba bado unataka kufanya revenge, yani kulipa kisasi. Jamaa akasema kwamba sina mpango huo kivile, yani, kwa sababu anyways jamaa bado amefungwa mpaka sasa. Mimi ombi langu kubwa ni aje mbele yangu na kuniomba msamaha kwa yote aliyoyafanya. Basi bwana Dogi akamwambia haya, shuka nenda kamwambie kwenye game pale ukacheze game na uchague kwamba unataka kutake revenge. Jamaa akaenda na kufanya hivyo. Lakini upande wa pili tunamuona Hana akiwa kwenye chumba cha mahojiano na Chuyang. Hana akamuuliza, kweli wewe ndiye uliyemuua mama yake na Dogi? Jamaa likaanza kwa kusema kwamba mimi sifurahii kazi yangu, lakini niko very proud na kazi ninayoifanya. Yaani kazi ninayoifanya inanipa furaha sana. Na akakubali kwamba yeye ndiye aliyefanya hivyo kulingana na kile kitabu chake. Lakini Hana akamuuliza kwamba kwa nini umeamua utoe ushahidi mwenyewe? Jamaa akasema kwamba nimejisikia tu kwa sababu sina familia, sina furaha, sina mtu mwingine yoyote. Kwa nini nisiongee ukweli? Na pale akamwambia Hana, nipe mikono yako. Hana akakubali, akampa mikono yake na akamwambia maneno mazito sana. Chuyang akasema kwamba baada ya kumuua ule mama, mtoto wake aliongea maneno mazito sana ya uchungu, na Hana akawa ameamua kwenda kushare yale maneno na bwana Dogi. Akati anaondoka, Chuyang akaomba washake mikono pale, wakashake, alafu Hana akasepa bwana. Jamaa alikuwa na roho mbaya sana, na alivyoshikwa mkono na Hana akaanza kunusa huku akicheka bwana, kwamba huyu binti ananukia vizuri, Mungu wangu, mashallah. Baadaye tunamuona Hana akaenda kuosha mikono yake kutoa nuksi ya huyu mpuuzi. Lakini pia bwana Dogi akawa amefika kituo cha polisi akiomba kuonana na Chuyang. Akaambiwa kwamba hapana, visitors hawatoruhusiwa tena kwa sasa na hakuna mfungwa yoyote ambaye ataruhusiwa kuja kuangaliwa na ndugu zake. Muda huo huo bwana Dogi akawa amepokea simu kutoka kwa Hana. Hana anaomba kikao na yeye. Walivyokutana sasa, akamwambia ninajua unanifuatilia sana, lakini naomba unipe muda kidogo, kuna maswala nataka niyafuatilie sasa hivi yananitesa kichwani mwangu. Hana akamwambia sijakuita kwa ajili ya kikao hicho. Akamwambia kwamba Jambo nilokuitia ni kwamba Chuyang ameconfess kuhusiana na kifo alichokifanya juu ya mama yako, na ninahitaji msaada wako wewe kuconfirm kitu kimoja ambacho Chuyang amekizungumza. Jamaa akasema kwamba ni kweli mimi nimemuua mama yako. Na jamaa aliongea maneno huku akiwa anatabasamu bwana, utafikiri hajafanya kitu chochote kibaya. Dogi akasema nimeshasoma kitabu chako, ninajua mabaya uliyoyatenda. Lakini jamaa kumuonyesha kwamba Dogi ni kweli alimuua mama yake, akaamua kumwambia kwamba ninajua kabisa hadi maneno ya mwisho ambayo uliongea na mama yako kwenye simu, na kusema kwamba mama yako alikuwa anakusubiri kwa hamu sana ukitoka kwenye kazi yako ya wanajeshi kuja nyumbani, na akasema kwamba nimekuandalia supu nzuri sana. Oya, Dogi kichwa chake kikashtuka. Alivyoshtuka ghafla bwana akaanguka chini na kuanza kujikaza kama amepata pepo punda lile, unajua. Na Chuyang pale akawa amekamatwa na wale askari nini, na inaonekana flashback ikionyesha kwamba mama yake Dogi akiwa kwenye chumba hivi akawa amegongwa nyundo na Chuyang kichwani. Alivyoanguka chini bwana Chuyang akawa anamwangalia na kumcheka, wakati mama wa watu anagugumia vibaya mno kwenye maumivu aliyokuwa nayo. Katika hali ile mama yake Dogi akawa anamwambia ili jamaa asiendelee kumuumiza, unajua, akaambia kwamba mwanangu ni mwanajeshi na anakuja, yuko njiani, yuko na marafiki zake wengi. Na jamaa baada ya kusikia vile akawa ameuvuta mwili wa mama yake Dogi na kuuweka sehemu. Dogi alipofika hakujua nini kinachoendelea mle ndani, lakini kwa mbali tunaona bwana Chuyang alikuwa amejificha huku akimwangalia Dogi kutokea sehemu alikuwa amejificha. Na alivyomuona Dogi yuko peke yake, jamaa akawa amegundua kwamba huyu mama yake mpuzi huyu amenidanganya kwamba anakuja na marafiki zake lakini yuko peke yake. Na jamaa akawa amepanga kwenda kumuua na Dogi. Alipofika akamkuta Dogi amepata panic attack, ameanguka chini. Lakini jamaa kati anatolewa na polisi huku sasa kwenye chumba cha mahojiano, akasema nilikuwa disappointed sana na mama yako kwa kunidanganya kwamba wewe unakuja na marafiki zako wanajeshi, akati ulikuja peke yako. Lakini Dogi kati amelala pale chini na yule jamaa anatolewa na polisi, Dogi akawa amefanikiwa kuweza kunywa kile kidonge chake na akawa amerudi kwenye hali yake ya kawaida. Akaanza kulikimbiza gari la polisi ambalo lilikuwa limembeba Chuyang bwana, lakini hakufanikiwa kulikamata. Na Hana akawa ametoka na kumwambia tafadhali, tafadhali, tulia, tulia, ni mama yako ndiye aliyekuokoa ile siku, otherwise huyu jamaa na wewe pia angekuua. Na Dogi akawa anawaza sasa kwamba huyu jamaa ndiye aliyenifanya mimi niwe jambazi kwa sababu ya kulipiza kisasi, na sasa amekuja usoni kwangu na akiongea maneno magumu mbele yangu ambayo yananiumiza sana. Alilia sana sana, na baadaye tunaona amejifungia kwenye apartment yake. Gaun anampigia simu lakini wapi, jamaa alikuwa hawezi hata kuongea na mtu yoyote. Gaun alikuwa na wasiwasi sana kwamba huyu jamaa anaweza kajiua huko ndani. Lakini tunaona upande wa pili Sancho akiwa na Chuyang akimuhoji kwamba kwa nini unataka kitabu hiki kiwe published? Kwa sababu jamaa alikuwa anataka kile kitabu kitoke na kisambazwe kwa watu ili kuonyesha ni namna gani amefanya mauaji yake. Lakini Sancho akawa amegundua kwamba huyu jamaa anahitaji attention ya watu, anahitaji watu wamsifie, wamtukuze kwa yale mambo aliyoyafanya. Lakini bwana Sancho akasema kitabu chako hakitofika popote, nitakizuia kwa hali na mali. Wewe haurealize tu ni namna gani umeumiza maisha ya watu, na unataka hizi familia ziendelee kukiona hichi kitabu na kuumia maisha yao yote. Lakini pia jamaa akashusha bonge la bomu kwa Chuyang, akamwambia kwamba usinione na kutembelea tembelea tu kila siku kama nakupenda, lakini lengo langu la kukutembelea ili nikujue zaidi, na nikikujua vizuri ili niweze kukuangamiza kwa maumivu kama ulivyoangamiza ndugu zetu. Bwana Dogi akawa ameenda moja kwa moja mpaka kwenye makaburi ambako akawa ameenda kuangalia kaburi la mama yake bwana. Na akati anatoka sasa akawa amekutana na Sancho na wakaanza kuongea pale. Dogi akasema kwamba sijui ni namna gani ninaweza nikalipiza kisasi juu ya kifo cha mama yangu. Lakini Sancho akasema kujaribu kumuua wakati mwingine sio kila wakati inakuwa ni solution, na sio mfano mzuri ya sasa kwangu. Akampa wosia pale kama baba wa taifa yani, Akamwambia maneno mengi sana kwamba wakati mwingine tunatakiwa kutulia, Hata kutulia tu, mtu aliyekukosea akikuona umetulia na hauna habari naye, wakati mwingine Ni adhabu kali sana kwake, kwa sababu anakuwa hakuelewi kwamba umefurahia, umechukia, umefanyeje. Sasa mwisho wa siku inaishia kumuuma tu yeye kwamba kila anapokuona unadunda, inamuuma zaidi. Kwa muongea kwa muda mrefu pale, tunaona baadaye Kiangu, Jinin pamoja na Gaon wanatokea na wewe wenyewe wanakuja kuwa join. Lakini Bwana Sancho akasema tutalipa kisasi, lakini kwenye kisasi hiki kwa mara ya kwanza hatutokwenda kuvunja sheria yoyote ya serikali. Na wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye ofisi zao kule underground. Na Sancho akasema kwamba kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tuanze kukifanya sasa hivi ni kuzuia kupublish kitabu cha Chuyang. Na mtu pekee ambaye tunaweza tukamtumia kwa ajili ya kukizuia hicho kitabu ni mtoto wake. Na Sancho akaendelea kuwaelezea pale kwamba kwa miaka mingi iliyopita nimekuwa nikimtembelea sana huyu jamaa ili kuweza kumfahamu zaidi, lakini nimefahamu kwamba anampenda sana mtoto wake wa kiume na yuko obsessed sana na huyu kijana. Na wakasema kwamba baba na mtoto wameachana kwa miaka mingi sana na itakuwa ni ngumu sana kumtambua sasa hivi kwa sababu upatikanaji wake unaweza kuwa ni mgumu. Na wakaanza kufanya research pale bwana. Wakafanya research za maana. Baadaye bwana wakashangaa kugundua kwamba mtoto wake na bwana Chuyang ambaye aliitwa Dongchan alikuwa akifanya kazi kama askari magereza. Unajua kwenye gereza lipi? Gereza lile lile ambalo baba yake alikuwa amefungwa. Oya, patamu hapo mwanangu. Lakini baba na mtoto hawajuani kwa sababu wameachana miaka mingi. Basi flashback inakuja pale na kuonyesha kwamba jamaa alikuwa anampenda sana mtoto wake, na alikuwa anamtembelea shuleni na alijifanya baba bora sana kwa mwanae. Huku upande wa pili alikuwa anafanya mauaji ya ajabu sana. Hata ambapo alikuwa amefungwa jela sasa, jamaa alikuwa anafanya vitu vya ajabu sana. Kuna wakati mwingine alikuwa anajifanya kama anaumwa. Dongchan alikuwa anaenda, afu jamaa linaanza kumpiga bwana. Asijue kwamba huyu ni mtoto wake, akijua tu ni kama askari wengine wa pale jela. Lakini tunamuona mama yake Donchan akiwa ni mgonjwa sana na yupo kwenye nyumba ya kulelea wazee kulingana na hali yake, hata kama hakuwa mzee sana. Na tunaona gharama za pale pamoja na dawa zilikuwa ni hela nyingi sana, hadi ambapo tunamfanya kijana wetu aende akope, achukue mkopo kwa ajili ya kumsaidia mama yake. Na hapo tunaona tena Dongchan akiwa anapigwa vibaya mno na watu walikuwa wakimdai kwa sababu amechelewesha madeni yao, jamaa hajawalipa on time. Kumbe bwana Dogi naye alikuwa ameshafika pale, akaoda chakula bwana. Jamaa walivyogeuka, Dogi akamtandika mmoja bonge la ngumi bwana, na akawa amewapiga wawili na kuangusha wote pale bwana. Na akaoda chakula kwa yule mshikaji, kwa sababu mshikaji jioni alikuwa anafanya day work kwenye mgahawa kama hapo. Jamaa akaanza kumuuliza pale, I say, kwa nini unapika chakula hapa na nini wakati wewe una kazi nyingine? Akamwambia hii mgahawa ni ya mama yangu, na nimekuwa nikifanya kazi na kumsaidia mama yangu tangia nikiwa mdogo. Na Dogi akamuuliza vipi kuhusu baba yako? Akasema baba yangu mimi nilikuwa ninajua amefariki, lakini mama yangu hapa juzi tu ameniambia baba yangu bado yupo hai. Na nina hasira sana baba yangu kwa kuniacha, ingawa nimemisi sana sana. Nakumbuka vitu vingi sana alivyokuwa akinifanyia baba yangu. Baba yangu alikuwa ni mtu mwema sana na mtu bora kuliko watu wengi sana ambao nishawahi kuonana nao. Oya, watu wema ndio wanakuwa ni wabaya vibaya mno mwanangu, niamini mimi. Baada ya kusikia hayo, bwana Dogi akakunja ngumi kwa hasira sana, akijua kabisa kwamba Dogo hajui tabia yoyote aliyokuwa nayo baba yake. Lakini tunaona Dogi akamwambia kijana kwamba oya mwanangu, amini kwamba nitakusaidia kumpata baba yako. Lakini Don Chang alivyouliza kwamba wewe kani kazi yako ni nini? Jamaa akamwambia mimi ni dereva taxi tu. Baada hapo Dogi akalipa nini, akaamua kuondoka bwana. Na wakati anaondoka akampigia simu Sancho na kumuelezea kila kitu na kumwambia kuhusu kijana ambavyo anateseka na kupambana na hajui chochote kuhusu baba yake. Siku inayofuata tunaona jamaa ameenda moja kwa moja mpaka jela kule ambako alienda kuonana na Chuyang. Lakini alipofika pale alionana na Dongchan, yani mtoto wake na Chuyang ambaye ni askari jela. Jamaa akamfurahia pale, ndugu yangu umekuja kufanya nini hapa? Dogi akasema nimekuja kuonana na Chuyang. Akasema hatimaye huyu jamaa anapata watu wa kumtembelea. Ana roho mbaya sana yule mfungwa. Lakini bwana Dogi hakutaka kulaza damu pale bwana. Akamwambia kwamba hivi rafiki yangu, ukigundua kwamba baba yako alikuwa ni mtu anayefanya vitu vibaya, mambo ya hovyo, utajisikiaje? Mshikaji akasema kwamba nitakuwa disappointed sana sana sana. Lakini Sitopoteza au kuharibu chochote kwamba huyu ni baba yangu. Unajua baba yako hata awe mbaya kiasi gani ataendelea kuwa baba yako tu. Lakini tunaona baadaye Bwana Dogi anakutana na Chuyang na kumwambia kuhusu biashara yake ya taxi. Akasema huwa ninawachukua abiria special sana kwenye taxi yangu na huwa ninawasaidia kabisa kulipiza kisasi. Na akamwambia kwamba, akampa ukweli kabisa, ni black and white, kwamba this time around mteja wangu amekuja nilipe kisasi juu yako. Oya, jamaa akachanganyikiwa pale, maanake unataka kuniua mimi eh? Mpaka akainuka kwenye kiti. Lakini Dogi hakujibu chochote, akasema tu, yani akalitaja jina la mtoto wake na Chuyang. Jamaa akashtuka akasema umemjuaje huyo? Akasema unadanganya wewe kuhusu huyo, humjui Dongchang. Bwana Dogi akamwambia ninamjua mtoto wako vibaya mno, najua anapoishi, namjua mkeo. Jamaa akainuka kwa hasira kutaka kumpiga Dogi, lakini baadaye akaona hapa, akapiga magoti kuanza kuomba msamaha, tafadhali usimuue mwanangu, yeye hahusiki na lolote, mimi ndiyo ninayehusika na haya yote yaliyotokea. Bwana Dogi akamwangalia kwa hasira na kumwambia kwamba kwani mama yangu alikosea nini? Mama yangu alikuwa na kosa gani? Na Dogi akamwambia kwamba sasa kitu cha kwanza nitakachokifanya nitakwenda kumwambia mwanao kuhusu wewe na mambo yote uliyoyafanya. Jamaa akaanza kupiga magoti hapa, anatembea kwa magoti kumuomba msamaha Bwana Dogi, tafadhali usimwambie. Akasema usipomwambia nitafanya chochote unachotaka nifanye. Na yale maneno yakamfanya kwamba Bwana Dogi ajue kwamba Chuyang sasa ana realize kwamba mambo yote aliyoyafanya hayakuwa mazuri. Na muda huo sasa Dogi akamwambia okay, umesema utafanya chochote, basi omba upate transfer, ubadilishwe ili jela. Akati Bwana Dogi anaondoka, Chuyang akasema tafadhali naomba nionyeshe picha ya mwanangu kama kweli unamjua mpaka sasa. Dogi akacheka sana, alafu akasema. Akati anaondoka sasa, jamaa akaonana na Don Chan, yani mtoto wake na Chuyang. Na jamaa akamwambia Dogi, tafadhali naomba usimwambie mtu yoyote kuhusu kazi yangu ya kile kibanda cha chakula, kwa sababu askari magereza haturuhusiwi kuwa na biashara zingine pembeni. Na Dogi akamwambia kwamba usijali, sitoweza kumwambia mtu yoyote. Ila baadaye akamwambia kwamba unajua hospitali ya Bluebird Foundation, basi mlete mama yako aje atibiwe hapo. Oya, jamaa akashukuru sana, akawa very emotional. Machozi akaanza kumtoka baada ya kusikia mama yake atakwenda kutibiwa bure kwenye hospitali nzuri kiasi kile. Na akasema kwa mara ya kwanza mtu amenijali, amejali maisha yangu. Machozi akamtoka sana na kumshukuru sana Bwana Dogi. Baadaye Bwana Dogi akaenda kuonana na Hana na kumwambia Hana, tafadhali naomba uharakishe uhamishwaji wa Chuyang. Na pia akamuelezea kwamba unajua kwamba mtoto wake Chuyang anafanya kazi kwenye jela ile ile. Hana akashtuka na kumwambia, he, sasa maana yake vipi? Utamwambia kwamba mtoto wake anafanya kazi hapo? Dogi akasema siwezi kumwambia chochote kwa sababu kila atakapomisi mtoto wake hatakuwa na uwezo wa kumuona. Hata kama yuko pale pale wanaonana, lakini yeye hatojua kwamba yule ndo mwanae, hatomuona maana yake. Hiyo ni adhabu kubwa sana kwake. Siku kadhaa baadaye tunaona Bwana Chuyang akiwa anahamishwa gereza sasa. Kwa mara ya kwanza bwana akawaomba msamaha wale askari jela na kuambia naomba mnisamehe sana kwa tabia zangu ambazo nimekuwa nikiwafanyia. Na bila kujua bwana, akashake hand, akashikana mkono na mtoto wake wa kumzaa. Siku kadhaa baadaye tunaona Sancho anapokea taarifa kutoka hospitalini, akipewa taarifa kwamba mama yake na Don Chan amefariki. Ikabidi wahudhurie msiba sasa na wao. Walipofika bwana alimkuta kijana akiwa analia sana, na wakawa wamegundua kwamba mama yake pia alikuwa ameumia mguu sana. Baada ya Sancho na Dogi kufika pale bwana, walivyoangalia vizuri wakaona bwana Dongchan ameumia mguu, na ndio tunagundua siku aliyokuwa anafanyiwa transfer ambapo alienda kusalimiana mkono kwa mkono na mwanae. Kumbe bwana jamaa lilimvuta mkono na kumvunja mkono na mguu bwana. Jamaa alikuwa na roho mbaya, alafu alikuwa alijui kwamba linayemfanyia yote hayo alikuwa ni mtoto wake. Na askari wengine pale wakazuia, lakini bado alikuwa ameshamuumiza mshikaji. Na kwa sababu ya hayo maumivu na kuvunjwa mguu na mkono, jamaa hakuweza kumtembelea mama yake kwa muda kidogo, kitu kilichofanya mama yake achanganyikiwe sana kuona mwanae haji. Sasa siku moja mama yake baada ya kuwa na huzuni mkubwa sana kuhusu mwanae hamtembelei, akaa ameamua kwenda kumtafuta bwana. Bi mkubwa anashuka kwenye ngazi akaanguka na kuvunjika, na ndo kifo chake kikaa kimeanzia hapo hapo. Sikio tunaona bwana Sancho amemfuata gerezani Chuyang na kumwambia, ndugu yangu, mambo unayoyafanya ni mabaya sana. Umeona ulichokifanya, umemvunja yule kijana. Na hapo akaamua kumwambia ukweli kwamba yule kijana ni mtoto wako uliyemvunja. Chuyang akaanza kumcheka Sancho, hebu acha ujinga wewe, mimi siwezi kuwa na mtoto kama yule. Oya, jamaa akatoa picha na kumuonyesha picha ya kijana akiwa na mama yake ambaye ndo mke wa huyu jamaa.
Chuyang alishangaa, alipigwa na butwaa la mwaka kudadadeki. Sancho akamwambia kwamba kwa sababu ya kile ulichomfanyia kijana amempoteza mtu wa muhimu sana kwenye maisha yake, na mtu pekee aliyekuwa naye mama yake. Kwa sababu yako wewe mama yake amefariki. Afu Sancho akainuka akasepa kudadadeki. Jamaa akabaki kwenye maumivu makali mbaya. Lakini upande wa pili tunaona Miss Becky akiwa anafurahia kwamba Chuyang ndiye aliyemuua mama yake na Dogi, kwa sababu alimchukia sana Dogi. Lakini Ana akawa amemfuata bwana na kumuuliza kwamba oya, vipi kuhusu ile jela yako ya private uliokuwa umeificha kule? Akasema ile pale mimi nilikuwa sihusiki nayo, nilikuwa nimemkodisha nani, bwana Sancho, na nilikuwa sijui kitu chochote anachokifanya kule. Lakini Ana akamwambia kwamba acha ujinga wewe, pale gerezani hakuna evidence yoyote inayomuhusu bwana Sancho, hakuna CCTV kamera iliyomrekodi Sancho akiwepo pale, kitu kilichomfanya Miss Becky ashtuke bwana. Lakini tunamshukuru sana Gaon kwa sababu Gaon alifuta kila picha ambayo ilimuonyesha Sancho akiingia pale, zikabaki za Miss Becky na watu wake tu. Lakini Miss Becky akasema kwamba kusanya wafungwa wote na waulize kwamba ni nani aliyekuwa na wakamata. Hana akasemaje? Mimi siwezi kuwaamini majambazi, ninajua kabisa majambazi na wewe mlikuwa na mpango mmoja na watamtaja Sancho. Becky akakasirika sana, akaambia wewe unapendelea upande mmoja, kama unafanya uchunguzi fanya uchunguzi kote, usinifanyie uchunguzi mimi tu, alafu Sancho unamwacha. Lakini baadaye sasa tunaona Sancho pamoja na Jinwoo wakiwa wanapata chakula bwana, na jamaa akasema kwamba kesi zote zinazozungumzwa kuhusu mimi si za kweli. Lakini Jinwoo alishangaa kwamba ni namna gani wewe uliweza kukamata wajambazi hawa wakubwa kiasi hicho na ukawakamata na kuwafunga. Baadaye tunaona Hana ameenda kuonana na Dogi, na Dogi alikuwa amejua kabisa kwamba Hana amekuja kunikamata sasa, na alikuwa amejiandaa kukamatika. Lakini Hana akamwambia kwamba nimefuta kesi juu yako kwa sababu hakuna evidence za kutosha, yani hakuna uchunguzi wa kutosha. Lakini flashback inaonyesha Hana wakati anaongea na Miss Becky pale, akamwambia kwamba asiwajumuishe Sancho na Dogi kwenye kesi zinazomhusu yeye, na akifanya hivyo kesi yake itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu atachajiwa kwa abuse, utekaji pamoja na uuaji na kufungia jela watu bila ruhusa. Lakini asipofanya hivyo kesi yake kubwa itakuwa ni kuwafungia watu jela tu ambayo haina ruhusa. Na Hana hapo aliamua kuvunja sheria ili tu aweze kumprotect Dogi na Sancho. Akamwambia live live pale Miss Becky kwamba ni bora kuwa protect watu wanaofanya mambo mema hata kama wamekosea. Hana baada ya hapo akamwambia Dogi kwamba asante kwa kila kitu na ninaamini tutaonana tena baadaye. Wakasmile pale kwa ajili ya chapter mpya ya maisha, ukurasa mpya wa maisha. Baadaye tunamuona Hana akiwa ofisini siku inayofuata sasa, na ameamua kuacha kazi. Oya, Hana ameamua kuacha kazi babu. Akasema kwamba nahisi si qualify mimi kuwachaji watu kwa kutumia sheria. Akati anawaza pale sasa bwana, kivuli cha Miho kikamtokea pale na kumwambia usiache kazi, wewe ni mfanyakazi bora sana. Tukamwona Hana baadaye akaenda moja kwa moja mpaka ofisini kwa Jiwoo. Akamkuta Jiwoo akiwa anapanga vitu vyake bwana. Kumbe Jiwoo naye ameshaacha kazi. Na Hana akamwambia bosi, mimi nilikuja kuacha kazi. Jamaa akachukua barua ya Hana na kuichana chana na kumwambia kwamba wewe ni mfanyakazi bora sana. Akamwambia kwamba usiache kazi, ninakuomba ukamate watu zaidi ya 100 kama Miss Beck, na hakikisha umefanya hivyo and you'll make me proud. Na kwa sababu ya yale yote waliyofanya Deluxe Tax na mimi nikiwa na wakingia mgongo, basi lazima nichukue responsibility ya kuamua kuacha kazi, ingawa walifanya kazi nzuri sana Deluxe Tax. Tunaona wafanyakazi wake wote wakiwa wamekaa nje na kumwaga pale Jiwoo. Na muda huo huo bwana, bila kupoteza muda, akawa amefika chief mkuu mwingine, yani mwendesha mashtaka mkuu mpya kwenye kituo chao pale. Na huyu mama alionekana yuko very strict. Akawaambia wale waendesha mashtaka na kuambia kwamba kwa nini mnapoteza poteza muda kumwagaaga mtu ambaye ameshaondoka? Rudi ofisini, naomba ripoti. Nawapa dakika 10 za kupata ripoti. Lakini tunashangaa Hana akawa amebaki pale pale bwana na kwenda kufanya kama ambavyo amezoea kufanya. Anamwaga bosi wake. Jiwoo akamwambia tafadhali Hana, endelea kufanya kazi kwa integrity kama ulivyokuwa ukifanya. Akamwaga pale na kuondoka. Lakini kampuni ya Deluxe Taxi ikiwa inafanya kikao chao cha mwisho, kwa sababu ndio wanafunga operations za kampuni yao. Na Jinin pamoja na Kiangu nao wanasema kwamba sisi tutarudi kufanya kazi tulizokuwa tukizifanya awali. Lakini pia Gaon alipanga kwenda kufanya mitihani ya Ya masuala ya kijamii. Na Dogi kumuaga Gaon akampa boksi la chocolate na kumwambia maisha mema rafiki yangu, nitakukumbuka sana. Sancho akamuuliza Dogi, wewe plani zako zikoje? Dogi akasema mimi nitasafiri na nitaifuata miguu yangu, itakakonipeleka ndo huko huko nitakakoenda. Na bwana Sancho akasema mimi nitabaki hapa hapa na nitaendelea kuendesha kampuni yangu ya taxi kama kawaida. Akawashukuru wote na kuwaaga pale na akamwambia ninawatakia maisha mema na marefu sana. Baadaye tunaona Dogi pamoja na Gaon wakiwa pamoja wakikumbuka maisha mengi walioishi pamoja kwenye kampuni ya taxi na kufanya kazi nyingi sana pamoja. Na Gaon akamshukuru sana Dogi akasema kwamba ulikuwepo kila sehemu ambapo nilikuwa ninahitaji msaada wako. Kwa hilo ninakushukuru sana Dogi, sana tena sana. Na muda huo tunaona Sancho akizifunika pikipiki pamoja na baadhi ya taxi zilizokuwa kule underground na kuzima taa, na akionyesha kwamba hapo ndio mwisho wa kampuni ya Deluxe Taxi kulipiza kisasi. Lakini upande wa pili tunaona Chuyang akiwa amepeleka mahakamani bwana, na Jiwoo akamwambia kuhusu kesi zake zote alizofanya na mauaji. Muda huu bwana tunaona kabisa Chuyang akiwa na maumivu makali sana na kujua kwamba aliyoyafanya yote alikuwa amekosea, akapiga magoti kuomba msamaha na kumuomba msamaha Chujin kwa yote aliyomfanyia, kwa sababu Chujin alienda jela miaka 20 kwa sababu yake. Miaka 20 iliyopita Chujin alikuwa mahakamani, aliondoka akiwa ameshikwa na polisi, lakini kwa sasa anatoka mahakamani akiwa ameshikwa mikono na familia yake. Familia yake imerudi na kuanza kumsapoti tena. Na baada ya kutoka mahakamani sasa tunaona Sancho akiwa na Jiwoo wakidiskasi kwamba jamaa amepigwa jela miaka yote ya maisha yake, lakini Miss Becky pia naye amefungwa miaka 10 jela. Lakini sasa kila kitu kitakuwa kimebaki historia. Lakini upande wa pili tunamuona kama kawaida yake Hana akiendelea kupambana na kesi mpya, na sasa ameamua kuanza kumfuatilia dada yake na Miss Becky. Na dada yake Miss Becky alikuwa anaendesha madangulo, maeneo ya kuuza malaya, na hao wanawake walikuwa anawauza walikuwa very innocent, alikuwa anawachukua huko. Lakini pia dada yake na Miss Becky hakumpenda kabisa Miss Becky. Alifurahia kwamba dada yake yuko jela mpaka sasa. Baadaye tunamuona Dogi, imeshapita mwaka sasa, amekuwa akisafiri vibaya mno, na jamaa anagonga zake tenti, ana enjoy maisha. Na wamekuwa wakiwasiliana sana na bwana Sancho kwa sababu alimuona Sancho kama baba yake. Baadaye Gaon na yeye amefanikiwa kumaliza masomo yake na sasa amekuwa polisi. Na wale Kiangu pamoja na Jinin na wenyewe wakiwa wako busy kwenye kazi zao. Lakini Hana pia amekuwa promoted, amepandishwa cheo kazini kwao. Lakini pia bwana, upande wa pili wale mapacha wapuuzi wakawa wameomba rufaa ya kesi yao bwana. Na walivyoenda mahakamani kesi yao haikubadilika, wakawa wamefungwa na kifungo kimeongezwa, sasa watafungwa maisha jela baada ya miaka 30. Lakini pia Miss Becky na yeye ameongezewa miaka 10 mingine, baada ya ile 10 ya mwanzo atakuwa na miaka 20 jela. Alishangaa sana, aliumia sana Miss Becky. Akasema maisha yangu yataharibiwa nikiwa jela. Lakini Hana akiendelea kupambana na mauaji, oya, mauaji mapya, aina mpya ya mauaji kama imetokea bwana. Watu wakawa wanakufa kufa ovyo. Wakati mwingine ukuta mtu ametelekeza begi, ukifungua ndani ukuta mtoto amefariki. Siku moja kuna mtoto akaokolewa na bwana Dogi, na siku hiyo peja zao zikapokea message kwamba jamani, tukutane headquarters. Na ndipo tunagundua kwamba kazi za Deluxe Taxi zimefunguliwa upya, na sasa timu yao imekuwa kubwa zaidi kwa sababu Hana naye amejoin Deluxe Taxi. Amekuwa mfanyakazi mpya wa Deluxe Taxi. Na sasa hivi wanafanya kazi kwa kufuata sheria za serikali. Hawafanyi tena kazi kwa njia za panya kama ambavyo walikuwa wakifanya awali. Na hapa tunafika mwisho wa filamu hii. Mwisho kabisa, haiendelei tena. Usisahau kusubscribe. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na kwa kuendelea kutupenda. Mwaka huu 2025 tutawaletea kazi nyingi sana. Na tuendelee kusubscribe na muendelee kututia moyo na kutupa nguvu sisi ya kuendelea kufanya kazi.